Mimi naitwa Profesa Joseph Buchweshaija, Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara. Leo tumepata nafasi ya kuweza kutembelea eneo hili la uchakataji wa ngozi ya wajasiriamali wadogo, lakini nimeridhishwa kabisa na uchakataji kwamba Watanzania kweli tunaweza kuanza sasa kuingia kwenye kuprocess ngozi. Ngozi kama hii unavyoiona imetengenezwa kwenye banda dogo hili mpaka inaonekana ni ngozi ambayo tunaweza tukashona mpaka nguo, wale wanaovaa nguo za ngozi. Lakini nimefarijika zaidi kwa kuona kwamba kwa kutumia natural processes, kemikali za mitishamba yetu, mazao yanayotokana na kilimo ndo imeweza kufikia katika hatua hii. Kwa hiyo hatua hii ni ya mwanzo tu, lakini unaiona ngozi ilivyopendeza. Ikienda kiwandani itaboreshwa zaidi na kutoa ngozi nyingine zaidi, kwa sababu inaweza ikawa sliced na kutoa ngozi nyingine ndogo ndogo kwa matumizi mbalimbali, matumizi ya viatu, mikanda, begi za kina mama na za kina baba kama zipo. Lakini kwa kweli ujenzi wa viwanda vya kuchakata ngozi sasa hivi nafikiri tunapaswa kuanza, kwa sababu uwezo tunao, na hawa ni kundi la watu wachache tu, watu takriban 15, lakini wameweza kuzalisha ngozi hapa. Mia ngapi mnazo pisi? 450, na bado wanaendelea kufanya kazi hii. Kwa hiyo tukiwa nazo vikundi kama hivi karibu 50, unaweza ukaona ni jinsi gani tunaweza tukaongeza thamani kwenye bidhaa zetu za ngozi, na ng'ombe tulionao wanatosheleza. Kumbe tuna uwezo wa kuchakata sisi wenyewe ngozi kuliko kutumia ngozi kutoka nje, na hii ni ajira moja kwa moja kwa wananchi wetu.
Kwa sababu hii ni matokeo ya wizara yetu baada ya kuona kwamba lazima tufuatilie kwa karibu sana changamoto zinazowakabili hawa wajasiriamali hasa wadogo wadogo, kwa sababu kundi kubwa la wajasiriamali wadogo ni sisi wenyewe wa Tanzania. Unakuta kwamba ni wanaujuzi, wangependa kufanya jambo, lakini kwa sababu ya vikwazo mbalimbali visivyo vya kikodi wanashindwa kuanzisha biashara kama hizi. Kwa hiyo wakati tumekwenda kwenye mkutano wa hawa wajasiriamali pale SIDO Dodoma, ndipo lilipoibuka swala hili la kwamba wanakosa sehemu ya kufanyia kazi. Kwa hiyo maelekezo yaliyotolewa ni kwamba watengewe eneo kupitia ili eneo la SIDO, hawa wadogo wadogo sasa waweze kukaa. Na kweli wameitika wito, kumbe kweli walikuwa na shida ya sehemu ya kufanyia kazi na matokeo yake sasa ni makubwa. Sasa Wizara ya Viwanda na Biashara imejipanga kwamba pamoja na kwamba tunahamasisha kupata wawekezaji kutoka nje, lakini wawekezaji wenye nia, wenye nguvu, wenye uwezo ambao ni Watanzania, jicho letu halijawaangalia sana. Ndio maana tunapoteza muda mwingi sana kuangalia hawa wakubwa kutoka nje, tukasahau hawa ambao wako ndani ya nchi. Umoja ni nguvu, kikundi hiki ni ushindi kinaitwa. Lakini jicho letu linaendelea kuwa hapa. Tunategemea kuwa na cluster ya ngozi ambayo tutakuwa na vikundi vingi ambavyo vitakuwa vitaanzia kwenye uchakataji wa awali, uchakataji wa kati kwa kwenye wet glue, kufikia mpaka kwa kwenye kuiweka ngozi iwe kwenye selesi zinazotakiwa, lakini mpaka kwenye ushonaji na kadhalika. Tunaamini tumeanza na tutaendelea mpaka kieleweke. Tanzania tuna wanyama zaidi ya milioni 30, lakini tumekuwa hatunufaiki na eneo hilo kwa sababu tulikuwa hatujalifanyia kazi na hatujaona tuende vipi. Tukiwaleta wawekezaji wanakaa siku mbili wanafunga kiwanda. Sasa tunaanza na hawa wadogo wadogo hatua kwa hatua. Niwaombe sana makampuni yale ambayo yanatengeneza viatu, wakiwemo wakina Uiso, wakiwemo wakina Karanga na wenzao wengi, kujua kwamba lazima tushirikiane kununua ngozi hizi, kuwasaidia katika kuhakikisha kwamba hizi ngozi zinatengenezwa vizuri, ili wasiwe na kisingizio kwamba ngozi za Tanzania sio nzuri. Itafika wakati hizi ngozi zinazotoka nje tutazifungia, hazitaingia, tutatumia hizi ngozi zetu za ndani. Kwa hiyo mimi nasema hatua hii tuliyoiona leo ni furaha kubwa sana, ni faraja sana kwa Watanzania, kwa sababu mwanzo ndio huu. Kwa upande wenu mnaofanya kazi hii, niwaombe Ushauri wangu ni huu: kuanzisha kikundi ni kitu rahisi sana. Sasa hivi hapo mlivyokaa mna moyo mkubwa, kwa sababu mnaamini kwamba mtapata faida, lakini biashara sio nyepesi kiasi hiki. Biashara ni hatua, biashara ni uvumilivu, biashara ni ubunifu, biashara ni kujituma. Kwa hiyo yawezekana mwaka wa kwanza hata mkimwambia mwenzenu aliyetoa wazo tupe hela, tupe hela, pengine hazipo, kwa sababu wote mnahangaika katika kuanzisha kazi. Kwa hiyo uvumilivu wetu ndio mtaji, jitihada zetu ndio mtaji, kufanya kazi kwa bidii ndio mtaji. Kwa hiyo baada ya hapo mtaona matokeo. Nimezungumzia kuhusu mashine za kufanyia slesi, na ndio maana tunaunganisha hivi vikundi mfanye kazi chini ya mwavuli wa SIDO, kwa sababu SIDO ni mamlaka ya serikali, sio? Kwa hiyo SIDO tukiiwezesha SIDO yenyewe ikanunua hiyo mashine ambayo nyinyi hamna uwezo wa kuinunua kutokana na mtaji wenu, mtakuwa mnaenda mnafanyia kazi pale, mnalipa ada kidogo, mnaendelea na kazi, badala ya kusema lazima zile mashine muwe nazo nyinyi. Na ndio maana sasa SIDO na kuagiza pale kwenye kile kiwanda chako pale, kile kwenye yale mashedi tuliyoyatengeneza pale, pamoja na kwamba tunataka kuwapa wadau mbalimbali, lazima tutenge eneo. Kama mtajenga shedi jingine sielewi, mwanze matayarisho ya shedi maalum ya kufunga mashine kwa ajili ya uchakataji ngozi. Na hii tunaiweka kwenye bajeti ya mwaka huu, hatutaki kuchelewa, mwaka huu, ili sasa hawa badala ya kuchukua ngozi ziwapeleke mpaka Mwanza kwa ajili tu ya kwenda kukata, nauli ya kupeleka na kurudi, hiki kiatu utaweza kununua? Huwezi kununua. Kwa hiyo tunaanza mara moja. Ngozi ni katika vipaumbele vyetu. Kwa hiyo lazima milioni 100 mpaka 150, haiwezekani sisi tushindwe kupata fedha kama hiyo kwa ajili ya kununua ngozi. Au vizuri au na kitu inawezekana sana. Kwa hiyo nyinyi kazeni kazi, mambo ndio hayo. Na sisi siku hizi tukishazungumza hatutaki mchezo. Hatuna mzaa.